Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Yeah, mtazamaji wa HBTV, of course, leo imenibidi tu nimtafute Amina, moja ya warembo ambao anapatikana hapa panaitwaje?
Manzese uzuri.
Yeah, anayepatikana Manzese na ni miongoni mwa watu ambao nimeelekezwa kwamba ni mashabiki wazuri wa GIGY MONEY, lakini pia amefuatilia baadhi ya kitu ambacho kinaendelea mtandaoni kuhusiana na Diva the Boss pia pamoja na GIGY MONEY. Kwanza mambo ni aje?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Mbona kama vile hujanywa chai kabisa?
Nimekunywa kabisa.
Eh bwana, nimesikia kwamba rafiki yako GIGY MONEY ametukanwa sana na Diva the Boss. Umeisikia?
Nimesikia.
Umeisikia saa ngapi ndugu yangu?
Nimesikia na nimeona.
Eh? Unatumia smartphone?
Eh.
Ah, umetisha. Hebu niambie kwa upande wako. Kwanza GIGY MONEY umeanza kumfuatilia lini?
Tongea kwanza kutoa muziki wa kwanza hadi unapoelekea huko mwishoni.
Na vipi jinsi anavyojichetua chetua, huu unapenda?
Napenda.
Kitu gani ambacho anakipenda kwake?
Anajiamini.
Anajiamini. GIGY MONEY mwanzoni nilikuwa na hisi labda ni dada ambaye ni fake. Leo tena nasikia Diva the Boss anasema ni fake. Wewe unalichukuliaje kama shabiki mzuri wa GIGY MONEY?
GIGY MONEY sio fake, yeye ndo fake.
Unahisi ni kwa nini labda GIGY MONEY watu wanamwandama sana mpaka Diva the Boss ameingia mtandaoni akasema vile?
Sio kwamba watu wanamuandama. GIGY MONEY mwenyewe ashasema anayemdisi anamkubali. Kwa hiyo wanamuandama wamemkubali.
Kwa hiyo nahisi hata Diva the Boss labda anamkubali sana GIGY MONEY ndio maana anamtukana.
Anamkubali sana ndio maana anamuongelea, angekuwa amkubali asingemuongelea.
Hebu niambie sasa kila ambacho kinaendelea mtandaoni ambacho umekiona wewe umekichukuliaje kama shabiki mzuri wa Gigi?
Yaani kipi?
Hiki ambacho Diva the Boss ameandika ujumbe mrefu ukaniambia ni gazeti wakati ule unausoma.
Hamna, yeye ni Diva anamkubali sana GIGY MONEY, anashindwa kumwambia. Kwa nini asimfuatilie Nandy? Ila akaamua amfuatilie GIGY MONEY kwa kuwa anamkubali, ila anamkubali kimoyoni moyoni, ila nini hataji kama anamkubali, anajifanya anamkandia. Kwa hiyo GIGY MONEY ipo juu, hata kama akimsema asimseme, it's up to you.
Lakini GIGY MONEY anakuambia kwamba kwa upande wake yeye miongoni mwa watu ambao walimfanya atoke pale Clouds alikuwa ni Diva the Boss, na Diva the Boss pia amesema hivyo wakati ameandika ule ujumbe, ile gazeti ambayo alikuwa ananiambia, hey, mbona ile gazeti nashindwa hata kulisoma. Akasema miongoni mwa watu ambao walisababisha GIGY MONEY aweze kutoka pale Clouds alikuwa ni huyo huyo Diva the Boss. Kwa upande wako wewe sasa, hii umeichukuliaje kwanza?
Naona ya kawaida. Kwa sababu wasanii wenyewe kwa wenyewe wanasemana. Ikiwa kwa mfano mimi siwezi nikatoka huko nikaenda kumsema mtu ambaye simjui. Kwa hiyo wanajuana, na huyo Diva hawezi kumsema GIGY MONEY. Ikiwa ukiona hivyo anamkubali.
Na kwa upande wako kile ambacho amekisema kwamba eti GIGY MONEY ni mtu feki, ni mtu ambaye kila anachokifanya ni kitu ambacho sio cha kwake, nywele, sijui ma makeup na vitu vingine. Wewe nadhani huwa unafanya pia makeup, lakini leo naona nywele hujafanya.
Hamna, kawaida, kila mtu na asili yake.
Na vipi kuhusiana na hilo swala la makeup kwa upande wako unalichukuliaje? By the way, huwa mara nyingi kwa wiki au kwa mwezi unafanya mara ngapi makeup?
Mimi mara mbili.
Na GIGY MONEY kama GIGY MONEY zile makeup zake unazichukuliaje?
GIGY MONEY apake makeup asipake makeup anapendeza kama kawaida. Kwa hiyo huyo anayesema yeye ni mtu fake GIGY MONEY ni yeye mwenyewe fake. Haizi akamsema GIGY MONEY. Hivyo.
GIGY MONEY amesema kwamba sijui Diva makalio feki, nyusi feki na vitu vingine. Umepata muda wa kuweza kumtazama Diva, hili wewe umelichukuliaje? Ni chuki binafsi au kwa sababu tayari wameshaingia kwenye ugomvi ndio maana wanasema kwa hasira, ama wewe kama wewe hilo limekaa vipi?
Ni kweli, labda ni kweli wanaweza saa ingine walikuwa wanajuana tongea muda kwamba yeye ana makalio fake, ana nywele fake, mwenyewe GIGY MONEY anaweza akanamjua kwa sababu mimi naweza nikawa na rafiki yangu Sesi, kwa sababu nishamjua Sesi yupo hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo siku akinichefua na mimi namtolea ya kwake kama yeye alivyonitolea.
Unakuwa unatoa yale unayofahamu. Unawezekana kumbe ikawa ni kweli.
Kweli.
Bwana, hebu ni kitu gani ambacho huwa kinasababisha mpaka inafikia hatua labda tuashumu wewe na Sesi ni marafiki mpaka mnatoleana maneno makali kama hayo?
Ukinikera Kitu kikinikera lazima nitakutolea unayotaka niyatoe.
Na kwa upande wa wewe, kitu gani ambacho unahisi hata kama mkigombana huwezi ukaja ukakiongelea nje kwa watu wote wakakisikia?
Kuna kitu na kitu kinategemea na kitu gani ndio nitaweza nikakiongea.
Na kwa upande wa GIGY Money na Diva the Boss wameongeleana kwenye masuala ya namna ambavyo alikuwa anaonekana mwanzoni. Kwa upande wewe na Cecy naona amejificha sasa hivi, hataki hata kuonekana. Ni kitu gani ambacho na wewe kwa upande wako unaweza ukamuumbua Cecy enzi hizo,
Kitu kama
ambacho unahisi baadaye mkija kukorofishana unaweza ukafanya kama alivyofanya GIGY Money na Diva?
kwa mfano yeye akaniambia siri zake na mimi nikamwambia siri zangu, yeye akatoa za kwangu na mimi nitatoa za kwake kama alivyotaka.
Kwa hiyo lazima uzimwage nje. Kitu gani ambacho kwa upande wako wewe kama Cecy akikukosea huwezi ukaja ukakitoa kabisa?
Kitu gani yani cha kumuongelea kwa watu, naangalia na kitu chenyewe ndio naweza nikakiongelea, sio kitu tu kimenikera nikakitoe. Sio hivyo.
Umeanza lini kumshabikia GIGY Money?
2018 GIGY Money si ndo kaanza kutoa nyimbo.
Ameanza kuingia na kuhiti zaidi.
Ndo
Kwa upande wako wewe ulimfuatilia kutokana na nini?
nyimbo zake, anavyovaa, anavyojiweka, anajiamini. Kwa sababu mwanamke kujiamini.
Watu wanasema kwamba GIGY Money anajiweka sana utupu uchi. Hilo unalichukuliaje?
Anajiweka ni yeye, kwa sababu hakuna msanii ambaye hajiweki utupu, kila msanii anajiweka.
Kwa hiyo kukaa vile wewe huwa unachukulia poa tu.
Kawaida.
Kwa upande wako unaweza kufanya vile?
Mimi sijataka, nikitaka nitafanya.
Ukitaka kufanya kukaa vile ama ukitaka kufanya mziki.
Kukaa kama alivyokaa, nikitaka kufanya muziki sawa.
Na ni kitu gani ambacho wewe kwa upande wako kwa sasa hivi hiki ambacho kimejitokeza kwa GIGY Money pamoja na Diva the Boss au unakichukulia kama funzo kwa upande wako?
Funzo kama huyo Diva na huyo Gigi. Usikute zamani walikuwa marafiki kama kawaida, wakaja wakagombana. Diva alimwahidi na alimwahidi Gigi, akamwambia kwamba atakuja akimkorofisha atakuja kumuonesha anachomuonesha. Ndio kaisi leo kaja kumuonesha. Kwa hiyo mimi najifunza ili nikiwa na rafiki yangu nisije nikamkera, akanitolea siri zangu.
Lakini ujue lazima mtagombana.
Kugombana kupo, kuna kugombana ugomvi wa kawaida na ugomvi wa nini? Wa shari kabisa.
Huyo gomvi wa kawaida na washali ukoje?
Wa kawaida naweza nikaongea kitu na Cecy akakataa, ugomvi ni wa kawaida, tukakasirikiana kwa dakika mbili akanifuata. Kuna ule ugomvi akatoka hapa kutoa siri zangu kwa mtu mwingine, nikaweza nikagombana naye.
Unahisi ni mpaka iweje sasa aweze kutoa siri? Yaani huo ugomvi utakuwaje? Umechukuliana vitu gani? Umeharibiana vitu gani ndio anaweza akafanya?
Kwa upande huo babangu, kwa mfano Cecy yeye anaishi na nani, shangazi zake nani. Sisi kwa mfano nikamuona juu kasimama na mwanaume yote, shangazi yake akamuona, akaja akaniuliza mimi yule nani yake. Mimi nikamwambia, nilivyomwambia yule Cecy akaja kusikia kama mimi ndo nimemwambia shangazi yake. Sasa itakuwa ugomvi, ndio sasa atanikasirikia mimi, ndio ataanza kutoa siri zangu. Na mimi nitaposikia akatoa siri zangu na mimi nitatoa za kwake.
Kwa maana yake mkianza kugombania mabwana kama GIGY Money na wengine wanavyofanyaga, unaonekana kwanza umerithi vitu vingi kwa GIGY Money ndugu yangu.
Hamna.
Kwa hiyo hilo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kukufanya ukasirikiane na Cecy. Ehe, niambie sasa kwa upande wako GIGY Money anakuangalia na ni lazima atakuangalia kupitia HB TV. Kitu gani ambacho unaweza kumshauri kuhusiana na huu ugomvi?
Endelee kujiamini kama anavyojiamini. Kama huyo Tifa anavyojiamini na kutoa siri za GIGY Money kwamba yeye GIGY Money anavaa mawigi feki, ana matako feki, sijui nini feki. Hata yeye mwenyewe pia anamkubali, mpaka ndio maana anamtolea siri zake. Yeye anamuongelea, anamkubali, aendelee kujiamini GIGY Money.
Na kwa upande wa mambo yanayoendelea mtandaoni unamshauri afanyie nini ili asimuharibie, asimuaffect, wazungu wanasema hivyo, ili aendelee kukaa vizuri na aendelee kufanya kazi zake zingine.
Kama kitu kinaruhusu hapa kukaa sehemu fulani inaruhusu kukaa kama anavyovaa, avae anavyovaa. Kama sehemu hii hairuhusu, avae sehemu inayoruhusu. Yaani aishi kama sehemu inavyotakiwa.
Okay, asante mtazamaji wa HB TV, tulikuwa na
Amina.
Amina. Miongoni mwa watu ambao tumewafuata kutokea mbali mpaka hapa eneo bado sijalikariri. Umesema inaitwaje?
Manzese Uzuri.
Mpaka Manzese Uzuri. Sisi bado tuko maeneo haya na tunaendelea kuwasogezea pia habari zingine ambazo zinaendelea mtandaoni. Stay tuned, HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.